Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Na leo bunge limepokea na kujadili taarifa za kamati mbili, taarifa ya kamati ya kudumu ya masuala ya ukimwi na taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini. Kubwa zaidi ni shughuli za kamati hizo kwa mwaka 2022. Na wabunge wamepata nafasi ya kuchangia kwenye kamati hizi na kuibua hoja mbalimbali. Na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Upatikanaji wa umeme katika gridi ya taifa, upatikanaji wa umeme nchini kwa ujumla. Kiukweli uhitaji wa umeme kwenye nchi yetu ni mkubwa sana ukilinganisha na umeme ambao tunao. Mheshimiwa Naibu Spika, labda nitaje vyanzo vya umeme ambavyo vina feed kwenye gridi ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, chanzo kikubwa kinachofeed gridi ya taifa kinachoongoza ni gesi asilia ambayo ni asilimia 64, 62, sorry, ambayo ni megawatts 1103. Lakini kuna umeme wa maji megawatts 574 sawa sawa na asilimia 32. Lakini kuna chanzo cha mafuta ambayo ni megawatts 88.13 sawa sawa na asilimia 4.96. Lakini pia umeme kutokana na joto na tungamo taka ambao ni megawatts 10.50 sawa sawa na asilimia 0.57 ambayo inatengeneza jumla ya megawatts 1777 ambayo ndio asilimia 100 ya umeme wetu nchini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada za serikali tumeziona kwa sababu mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere unaweza kwenda kutengeneza megawatts 2115 ambayo itaongeza nguvu kwenye gridi ya taifa kufikia megawatts 3892. Mheshimiwa Naibu Spika, nimetaja takwimu hizi ili tuone namna ambavyo bado tuna uhitaji mkubwa wa umeme kwenye taifa. Na ni lazima watu wafahamu kwamba pamoja na miradi, huu ni mradi mkubwa nimeutaja kwa sababu ni mradi ambao ni flagship, ni mradi ambao ni wa kimkakati na ni mradi ambao wote tumetolea macho huko. Lakini bado hata tukipata megawatts hizi bado uhitaji wa umeme ni mkubwa sana, kwa sababu tunategemea umeme nchi nzima. Kuna biashara, kuna maisha ya kawaida ya Tanzania, kwa uhitaji bado ni mkubwa sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni miongoni mwa watu wanaoamini katika nishati jadidifu ikiwemo mradi wa Mwalimu Nyerere. Ndio maana tunaushikia bango kwamba mradi wa Mwalimu Nyerere ni lazima ukamilike, kwa sababu ukikamilika tunaongeza base load kwenye gridi ya taifa. Labda niseme kitaalamu, ili uwe na umeme, uzalishe umeme wa nishati jadidifu nyingine kama nishati ya upepo, ni nishati ya jua, ni lazima base load iwe na umeme ambao ni sufficient, umeme ambao ni wa uhakika, na ni umeme wa maji pekee ambao ndio umeme wa uhakika dunia nzima. Kwa hiyo kukamilisha mradi wa Mwalimu Nyerere ni kuongeza base load ili tuweze kufidi kwenye gridi ya taifa kwenye umeme mwingine, kwenye nishati jadidifu, kwa sababu kuna madhara mengi sasa zungumza hapa kuhusiana na sasa hivi chanzo cha umeme ambacho kinaongoza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kama sasa hivi tungekuwa tumekamilisha mradi wa Mwalimu Nyerere kama ambavyo ilitakiwa mwanzo, tungekuwa bado hatuwezi kuutoa umeme pale kwenye mtambo pale Selous pale bwawani kuupeleka kwenye kituo, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, transmission line imefika asilimia 83. Kwa sababu umeme pale tunaweza tukauona mitambo inafanya kazi, lakini kuutoa pale kuupeleka kwenye kituo cha kupozea umeme kuna line inatakiwa ijengwe, iko asilimia 83, haijakamilika. Kwa hiyo kama leo kudra za Mwenyezi Mungu pap maji yamejaa Mwalimu Nyerere, hatuwezi kuutoa ule umeme, tutabaki tunauangalia pale. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha kupoza umeme Chalinze ambako ndio umeme ule unaenda kupozwa pale kiko asilimia 47. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipendekeze kwenye maazimio bunge hili liitake serikali kuharakisha ujenzi wa transmission line kupeleka kwenye kituo, lakini pia kujenga kituo cha kupoza umeme cha Chalinze, kwa sababu maji, mvua zinaendelea kunyesha, tumeshafanya marekebisho huko kwenye vyanzo vya maji ambavyo vinafidi bwawa la Mwalimu Nyerere. Hamadi bwawa limejaa, hatuna sehemu ya kupeleka umeme, hatuna njia, hatuna mtambo, bado hajajengwa. Kwa hiyo tuweke pia azimio la kuhakikisha kwamba transmission line na kituo kinajengwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili, Mwanza Refinery. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2021 mwezi Juni, Mheshimiwa Rais Samia alizindua Ile Mwanza Refinery, kituo cha kusafisha dhahabu cha Mwanza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa masikitiko makubwa sana, mpaka leo bado kituo hakijapata ithibati. Na sababu ya ile refinery ya Mwanza kukosa ithibati ni kwa sababu hatuna rasilimali ya kutosha kufidi ile refinery tuliyoijenga pale. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, labda niseme bunge hili mwaka 2017 lilitunga sheria inaitwa sheria ya madini mwaka 2017, ambayo sheria hiyo kifungu cha sura ya 123 kifungu cha 9 kinasema lengo lake ilikuwa ni kwamba dhahabu inayozalishwa Tanzania kabla haijapelekwa nje isafishwe hapa kuiongezea thamani, na lengo lilikuwa zuri. Na mimi niseme mikakati ya serikali, kwa sababu mtu hawezi kuelewa, kwa siku kile kiwanda kinahitaji kilo 59 sawa sawa na kilo 1770 kwa mwezi. Kile kiwanda kinahitaji ili kifanye kazi. Yaani tunakosa ithibati kwa sababu hatuna rasilimali ya kutosha kufidi kile kiwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, michakato ya serikali wanataka wakanunue dhahabu Kongo. It's well and good. Lakini mimi nazungumza kwa ajili ya Watanzania vijana ambao tunataka tufaidike na value chain, mnyororo wa thamani. Ardhi yetu Tanzania ina dhahabu. Kwa sababu hilo soko la Kongo, East Africa yote inaangalia soko la Kongo, Rwanda wanaangalia soko la Kongo na nchi nyingine, kwa sababu sidhani kama Wakenya nao wanasubiri hawaangalii soko la Kongo. Soko la Kongo ni probability. Hebu tuangalie sisi hapa Tanzania, dhahabu yetu kweli haitoshi kufidi kile kiwanda mpaka tuende Kongo? Ni kweli ni initiative nzuri kwa sababu tunataka wauze hapa na maendeleo yanaendelea vizuri, na mimi niwapongeze. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, GST imekosa uwezo wa kusaidia vijana wetu kiteknolojia, kuwafanya vijana wetu wapate uhakika na sampuli za madini wanazozipeleka pale, kwa sababu eti hatuna certified reference materials kutoa ithibati, kuthibitisha uhakika wa madini yanayopatikana ardhini. Matokeo yake tunategemea nchi nyingine zitununue, zituuzie dhahabu, wakati vijana wetu na sisi tunataka waendelee. Tumechoka kuona migodi kule Mwanza amebaki mashimo, vijana wetu wamebaki na umaskini. Tunatamani tushiriki kwenye mnyororo wa thamani ili na sisi tuendelee, na sisi tunufaike. Kwa hiyo niwaombe sana iongezeke azimio la kuitaka STAMICO na GST ishirikiane kwa karibu kutafuta mbadala, kutafuta solution, kutafuta suluhisho la dharura ili hizo sampuli ambazo hiyo GST iwe na uwezo wa kiteknolojia, na hizo sampuli zinazopelekwa pale kwenye maabara za GST zituletee majibu ambayo yana uhakika, ili vijana wetu wakachukue mikopo benki na hayo majibu ya GST, ili waende wakachimbe dhahabu, dhahabu iende ikafidi Mwanza Refinery, kwa sababu mwaka mzima tumeshindwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mheshimiwa Naibu Spika, kile kiwanda kina uwezo mkubwa, kwa sababu kwa viwango vya kimataifa kile kiwanda kina uwezo wa kusafisha dhahabu 99.9, 999.9 purity, ambao tunaweza tukawa ni kiwanda kikubwa Tanzania na Afrika ikiwezekana hata Afrika Mashariki. Kwa ni kitu kikubwa, haiwezekani tukawa tumepoteza rasilimali mwaka mzima kama hivyo afu tukabaki hatusemi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda, kuna jambo moja ambalo limefanyika for the first time in our country. Cook Fund, mfuko wa nishati safi ya kupikia. Nipongeze sana Wizara ya Nishati, lakini pia nipongeze sana serikali kwa ujumla, kwa sababu ni miaka mingi, lakini for the first time tumefanya mjadala wa kitaifa kuhusiana na nishati safi ya kupikia. Na kwa sababu mimi ni mama pia napika, lakini pia natoka kijijini kabisa ambako tunajua kwamba
Asante. Kengele ya pili.